Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Arusha mjini siku ya tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka wa 2023 wakiadhimisha miaka 46 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM wamefanya shughuli mbalimbali ndani ya kata ya Olasiti mkoani Arusha, ikiwemo kufanya ukarabati wa madawati katika shule ya msingi Olasiti pamoja na kuotesha miti ndani ya shule ya sekondari ya Olasiti. Wakiadhimisha, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM wilaya ya Arusha mjini ndugu Hassan Mdeme akizungumza wakati wa zoezi likiendelea, aliweza kubainisha mambo yafuatayo.
Majina naitwa Hassan Nasro Mdeme, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Arusha mjini. Siku hii ya leo tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2023, Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha tunaadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi kama jumuiya ya vijana tunaakisi yale mazuri yote ambayo yameweza kufanywa na Afro Shirazi Party na TANU chini ya uongozi wa Aboud Jumbe na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo alikaa tarehe 21 Januari mwaka 1977 na kuweza kukaa kamati ya pamoja na kuadhimia kwamba Chama cha Mapinduzi sasa kiundwe, na tarehe 5 Februari ilipofika ndipo chama hiki kiliweza kuzaliwa rasmi. Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunatembea ndani ya itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo cha kwanza sisi tunasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na katika kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi tunakuja kuangalia yale yote ambayo yamefanywa na serikali na kuyasemea, lakini vile vile kuangalia utendaji wake. Leo hii tuko katika shule ya Olasiti, kata ya Olasiti, wilaya ya Arusha mjini, na tumekuja hapa kwa ajili ya kurekebisha madawati. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ametoa bilioni 2 kwa ajili ya wilaya ya Arusha mjini. Bilioni 2 hizi zimeweza kujenga madarasa na hata hapa tumeweza kuona baadhi ya vyoo na madarasa ambayo yamejengwa kwenye shule hii, na sisi tukasema sisi kama vijana, kwa nini tusiunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais? Tutafanyaje? Sisi hatuwezi kujenga madarasa, bali sisi hata tufanye kile kidogo ambacho tunaweza kufanya. Na sisi tumeamua sasa kuja kurekebisha madawati yale yote ambayo yamekuwa na tafrani, yamekuwa yameharibika, kama juhudi zetu sisi, lakini kama kuonyesha support kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili, sisi kama jumuiya ya vijana pia tuna haki, tuna kazi yetu moja ni kuunganisha vijana ambao wana fikra zinazofanana, na hivyo tumeungwa mkono na vijana na vikundi tofauti ya vijana, bodaboda, tumeungwa na mafundi, wote wamesema kwamba mwenyekiti, hili hamwezi mkalifanya wenyewe, tunaomba tuwaunge mkono kwa vile Chama cha Mapinduzi ni chama chetu. Chama cha Mapinduzi tumezaliwa tukiwa ndani yake, na sasa sisi ni waasisi pia, na sisi pia ni wadau wakubwa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwanza kwa serikali yetu kwa kujali wanafunzi, kwa kujali maendeleo ya jamii. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kata ya Olasiti ndugu Frenki Joseph wakati akizungumza aliweza kupongeza jumuiya ya Umoja wa Vijana kwa kujitolea kukarabati madawati na kupanda miti, huku akieleza ni moja ya njia ya kuipongeza serikali chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Nawapongeza sana sana wilaya, kuwepo katibu wa wilaya vijana, mwenyekiti na wajumbe wa baraza kwa kushirikiana na sisi katika kazi hii.
Ukiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Olasiti ambaye ndiye msimamizi mkuu wa utekelezaji wa ilani kwenye kata hii, una nini cha kuambia wananchi wa kata hii kuelekea utekelezaji wa ilani katika zile ahadi zote zilizotolewa na Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii?
Kikubwa ni kwamba lazima tutekeleze. Hii ndio utekelezaji wa ilani. Wananchi wa chama watu wa kata ya Olasiti hasa vijana tunaazimisha kufanya kazi kwa ajili ya kuonesha hii.
Naye Mariam Hamisi, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake kata ya Olasiti, akizungumza machache, huyu hapa akieleza.
Mama Samia safi. Kwa jina naitwa Mariam Hamisi, ni mwenyekiti wa UWT kata hii ya Olasiti. Kwa kweli tunashukuru maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Chama cha Mapinduzi. Leo tumeazimisha kwa staili ya kutengeneza madawati ya watoto wetu shuleni.
Tumeona watoto wanateseka, viti vimevunjika, madawati yamevunjika. Kwa hiyo tumeamua kuungana na chama chetu cha Mapinduzi. Sisi tukiwa wanachama wa Mapinduzi ni makada wakubwa, kuweza kuangalia watoto wetu wasikae chini, watoto wasipate tabu. Na kitu cha kwanza UWT ni mama, na mama ni mlezi, na mama akiwa ni mlezi lazima ahakikishe familia inaenda vizuri. Ndio kazi leo tulioifanya hapa, kuadhimisha miaka yetu, tukitengeneza madawati tukishirikiana na chama na serikali na jumuiya zote kwa pamoja. Asante.
Vilevile Halima Athumani, katibu wa wazazi kata ya Olasiti, akipongeza jumuiya ya vijana kwa kujitolea kupanda miti na kukarabati madawati. Huyu hapa akibainisha mambo yafuatayo.
Kwa jukumu la leo zuri sana la kuadhimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, vijana wamefanya tukio moja kubwa sana. Nawapongeza sana vijana kwa hatua walioichukua. Wametengeneza viti vingi vya shule pamoja na madawati ya watoto. Sisi kama wazazi tunawapongeza, maana wameifanya kazi kubwa sana. Na vile vile wamekumbuka kuwa na wao walikuwa wanafunzi wa shule ya msingi na hatimaye leo ni viongozi. Ndio maana wamekumbuka kurudi shuleni kutengeneza viti. Walipo vijana, wazazi tupo. Asante.
Hivi ndivyo ilivyokuwa katika siku ya maadhimisho ya kuzaliwa miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya vijana wakishirikiana na kata ya Olasiti. Lakini vile vile sherehe haikuishia hapo. Ndugu mwenyekiti Hassan Mdeme akafanya ziara ya kutembea na vijana barabarani ili kuzidi kuwapa hamasa vijana wa Arusha na kuonyesha nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Nikiripoti kutoka Olasiti mkoani Arusha, mimi ni Alvin Emmanuel.